Hamjambo wanafunzi, karibuni sana katika shughuli zetu za Kiswahili gredi ya 5. Shughuli hizi tunaangalia mada ya mnyambuliko wa vitenzi. Katika vitenzi hivi tutaangazia mada au mada ndogo ya kauli ya kutendeka. Kauli ya kutendeka. Je, wanafunzi, kauli ya kutendeka ni kauli ipi? Kauli ya kutendeka huonyesha hali ya kufanyika kwa jambo au kitu. Hali huonyesha hali ya kufanyika kwa jambo au kitu. Kauli ya kutendeka ni hali ambayo huonyesha hali ya kufanyika kwa jambo au kitu. Basi ningependa tupate vitenzi na kauli ambayo ni ya kutendeka ya vitenzi hivi. Kuna kauli ya kutenda, kauli ya kutenda, kisha kauli ya kutendeka. Kauli ya kutenda na kauli ya kutendeka. Mfano wa kwanza, ninaimba. Imba katika kauli ya kutenda. Kauli ya kutendeka itakuwa imbika. Imbika. Mfano wa pili, cheka. Cheka katika hali ya kutenda. Hali ya kutendewa, neno cheka litakuwa chekeka. Mfano wangu wa tatu ni ficha. Ficha iko katika hali ya kutenda. Hali ya kutendewa itakuwa fichika. Mfano mwingine ni hesabu. Hesabu katika hali ya kutendeka itakuwa hesabika. Hii ni baadhi tu ya mifano ambayo niko katika hali ya kutendeka. Basi waweza tafuta maneno kadha wa kadha ili ugeuze katika hali ya kutendeka. Hebu tuangalie mifano hii au kutendeka huku kunaendelea vipi kwenye sentensi. Kauli ya kutendeka itatumika vipi katika sentensi yako ili sentensi yako iwe sahihi. Mifano katika sentensi. Mifano ya kauli ya kutendeka katika sentensi. Maji yalimwagika. Maji yalimwagika. Hali ya kutendeka ni mwagika. Mfano wa pili, mlango ulifunguka. Mlango ulifunguka. Kwa hivyo neno funguka liko katika hali ya kutendeka. Kijiko kilianguka. Kijiko kilianguka. Kwa hivyo tunapata kilianguka ni hali ya kutendeka. Mfano mwingine, Kasuku alinusurika. Kasuku alinusurika. Kwa hivyo nusurika ama alinusurika ni hali ya kutendeka. Mfano wangu wa mwisho ni Tausi alirembeka. Tausi alirembeka. Neno alirembeka ama rembeka lipo katika hali au kauli ya kutendeka. Basi ningependa kuwapa zoezi ambalo mtalifanya mkiwa pale nyumbani ili muweze kumakinika katika mnyambuliko wa vitenzi. Andika vitenzi hivi katika hali ya kutendeka. Hili ni zoezi la leo. Kitenzi cha kwanza ni pika. Andika katika hali ya kutendeka. Panga, pita, vunja na soma.
Vigeuze au geuza vitenzi hivi viwe katika ile hali ambayo ni ya kutendeka. Asanteni kunisikiliza na muwe na wakati mwema.